Wasikilizaji wa Winnipeg Swahili TV, tunawakaribisha nyote katika Winnipeg Swahili TV. So leo ni Sunday, wale wote walienda kwa kanisa, nafikiri muliombea watu wote wenye hawaendangi kanisani, na tunashukuru sana kwa baraka zenu. Alafu leo ni siku yetu nzuri ambayo tutaenda kuongelea mada yetu mzuri yenye italetwa na ndugu yetu Kiza Tiniko. Yeye ni kiongozi wa vijana hapo mjini Kavimvira. So tunatuma kwanza yani tunaomba radhi kwa kuwa tumechelewa paraporo na muda yenye tulikuwa tumewapatia, tumechelewa kweli. Ilikuwa tuanze saa 10 jioni muda za nyumbani, lakini saa hizi imekuwa saa 11. So tunaomba samahani, ni venye yani unaelewa mitandao gesi ilikuwa ikakorogana, inakabidi tuanze nyuma. But next time tunategemea kwamba tutajikerebesha, alafu wakati ingine hatutafanya kosa yenye tumepitia leo. So bila kuchelewa, kwa majina naitwa Kiza Ngamba. Kwenye studio yetu kama gisi tulikuwa tumeweka kwa afishe, tuko na ndugu yetu anaitwa Kiza Tiniko. Wakati atajipresent, tuko naye kwa studio saa hizi. Wakati atajipresent yeye ataongea kwa urefu yeye ni nani. So karibu sana ndugu watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Wakati tutakuwa tunaongea hapa, tutaweka namba yetu ya simu pale. Kwa yoyote mwenye atakuwa na swali anaweza kupiga simu kwa hiyo namba. Mnakaribishwa. Kama unaweza kuwa na maoni yoyote pia naona karibishwa kutupea maoni yako. So ndugu yeye atakuwa tu pale iko tayari kwa maswali, kwa kila swali yenye unaweza kuwa nayo atakuwa tayari kabisa kuijibu. Asante sana wasikilizaji, naamini mtakuwa pamoja na sisi. So acha tumsikie huyu ndugu. Ndugu karibu, tumsikie atuambie yeye ni nani, anaishi wapi na lengo yenye yeye inamfanya akuje leo katika Winnipeg Swahili TV. Nashukuru sana. Ndugu yetu Kiza, karibu. Halo? Halo?
Asante, asante ndugu. Alo, alo,
Yes, unaweza zimisha hiyo simu ama uishushe sauti kwa sababu iko na echo, iko na rudia tena.
alo, alo ndugu,
Tuko
Azimishe simu yenyewe.
alo. Ndio, mimi ni oui, alo ndugu mtangazaji, alo ndugu mtangazaji.
Halo?
Niliona umekata song ngambo ya pare yako, ingekuwa ni vizuri wewe kuitia vizuri kuke tuangalie namna gani tunaweza tajadiliana kwa vizuri zaidi.
Sisi tunakusikia. Ni wewe tu, kwa labda uko na simu mbili, hiyo simu ingine yenye uko nayo unaweza ishusha sauti.
Oui, ndugu mtangazaji,
Umemu unmute. Ulikuwa ulimu unmute.
mimi ni Kiza Tiniko,
Aha. Tunakusikia.
naona umekata so yako,
Aendelee tu
Endelea na kuongea.
umekata sauti.
Hapana, endelea na kuongea.
Ingekuwa vema kutia sauti ndio tusikilizane vizuri.
Tunakusikia. Endelea na kuongea.
Alo ndugu, alo. Unakata sauti yako, ndio ile nilipenda niseme kama mimi ni Kiza Tiniko. Ndio, mimi ni Kiza Tiniko. Niko presida wa Jeunesse mkata la Kavimvira. Kavimvira inapatikana ndani ya vile ya Uvira, province ya Sud Kivu, à l'est de la République démocratique du Congo. Ni hapo mimi naishi na Kavimvira ni kata na tuko ndani ya komini ya Kavimvira ambayo inabeba jina ya hiyo komini ya Kavimvira. Na ndiyo maana kwa kinya mimi kufika hapa ni kufuatana na mada ambayo tumealikwa tuongee kufuatana na mambo ya usalama mdogo ndani ya jiji la Uvira.
Ndio.
Na hiyo hali ndiyo maana sisi tupo hapa leo. Na kwa sasa tuliona ni vema kuanza kuongea hali za kupana habari kufuatana na hali yote ambayo iko inaripotiwa ndani ya jiji la Uvira na kuanzia mwezi wa tatu wa mwaka huu tunayo wa 2021.
Ndio.
Hiyo ndio habari ambayo nimependa nizungumzie watu ambao wananifuata kwa muda huu.
Karibu. Ndio, watu wanakufata.
Ilikuwa tukianzia tariki 1 wa mwezi wa tatu, ilikuwa ni mida ya saa 7 za usiku ndani ya komine ya Kavimvira vile ya Uvira, quartier Kavimvira kuna kioske moja ya kijana Espoir Mshoko ambaye yeye alikuwa akiuza aiza kuuzisha telefoni na vinginevyo.
Ndio.
Hiyo kioske iliingiliwa na wajambazi wenye kumiliki silaha wakabeba mambo yote ambayo ni ipo, na hiyo hali ikaonesha sura mbaya zaidi, na watu wakaendelea kusema sana juu ya hii usalama mdogo. Kwanza nipenda kuwaambia wasikilizaji ya kwamba hii hali ambayo inaripotiwa hapa kwetu Uvira za usalama mdogo ni kufatana kwanza na ile wanaita manaissance ya magroupe armé étranger et aussi magroupe armé locaux ambayo zinazidi kuikaa ndani ya vilima ambavyo vinapatikana ndani ya teritwari ya Uvira za vile Uvira na teritwari ya Fizi vile vile. Na hiyo hali unakutana ndani ya hiyo magroupe armé, kuna ile magroupe armé étranger ambao unaita wa Ngumino, wa Rentabara, na hii ya Maluku, yani wengi zaidi ndio wanazidi kuleta kabisa hiyo changamano ya usalama mdogo ndani ya vilima vyetu ya hapa Uvira. Na vile vile kuna wajambazi ambao wanamiliki silaha ndani ya majumbani kwao kwa kuenda kuiba, kwa kuwalevea watoto na wengine hata watu wakubwa juu ya kulomba pesa.
Ndio.
Na tukiendelea kupana ripoti yenyewe vile vile, tariki usiku wa tariki 3 kuamkia tariki 4 mwezi wa 3 mwaka huu tunao, ilikuwa ni mida ya saa 7:30 ndani ya komine ya Kalundu mkata la Kimanga, Avenue des Pionniers.
Ndio.
Wajambazi wale kumiliki silaha walikuja kuingilia nyumba ya baba mmoja wanamuita Watanga Xavier, na huyo baba wakati ameingiliwa pale, walifungua mlango wake na kupiga jiwe kubwa sana ndani ya hiyo mlango, na wakaingia na wakabeba pesa, matelefone na vinginevyo vitu vya samani ambavyo vilikuwa vikipatikana ndani ya nyumba hiyo.
Ndio.
Na tukiendelea tu kuwapatia taarifa za kufuatana na hali yenye inaendelea hapa kwetu tangu mwezi wa tatu hadi hivi. Sikupenda kuanza mwezi wa kwanza wa mwaka huu kwa kuwa mambo ingekuwa mingi zaidi.
Aha. Ndio.
Na ndani ya kata la Kibondwe Avenue Jenki, wahalifu wenye kumiliki silaha aidha wajambazi wenye silaha mikononi walikuja kuingilia nyumba moja ya kijana Ajay Kasereka. Huyo kijana wamembeba kabisa vitu vyote, na ilikuwa ni tariki 8 mwezi wa 3 mwaka huu tunao, na wamembeba pesa, wamembeba manguo na telefoni vile vile, na hata TV ambazo zilikuwa ndani ya nyumba au wajambazi wameibeba. Na wahalifu hao walifanya saa 1:50 ndani ya nyumba Walipiga mayowe, lakini kufuatana na ubovu wa bahati wa patrouilleur ambao walikuwa wako mbali hawakusikia kwa kuja kuintervenir mbio mbio.
So
Na hiyo hali kabisa nilipenda tena kuambia ilikuwa ndani ya kata la Rugenge ambayo inapatikana ndani ya komine ya Kavimvira. Ilikuwa tariki 8 mwezi wa 3 mwaka huu tunao, mida ya saa 1:30 za asubuhi, kuna silaha moja ya AK-47 ambayo imelegotewa kwenye pori ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye parcele moja ya hiyo kata ndani ya Avenue Rugenge Nord. Na hapo wakati wakahaji wa hapo wameona hiyo silaha, na ni hapo walienda mbio kuita wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya usalama na kukuja kuikamata. Wakati ile ilikuwa ni wakati ya Colonel Chuma ambaye ndio alikuwa commandant de ville hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Na isitoshi, tukiendelea tu kupana taarifa hii, baba mmoja ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Bale Kashindi alikuwa tabase aiza ameumizwa vikali kwa kupigwa mpanga. Ilikuwa ni hapo Kiliba, na hiyo kitu.
Wapendwa watazamaji, ni kama mtandao network inacheza kiasi, lakini tulikuwa tumesikia venye alikuwa anasema ya kwamba insécurité iko causée na magroupe armé étranger zenye ziko nyumbani, zile magroupe bangumino mavitu gani vitu kama hivyo ndio vinacauser insécurité nyumbani. So kwa kuendelea na hiyo hali, kusubiri network ikuwe salama, tamkaribisha pia kisha tena tuendelee. Kwa yeyote mwenye anaweza kuwa na swali ama iko na opinion fulani, namba yetu ya simu hiyo hapo, unaweza ukapiga simu. Ukiangalia hapo kwa écran kuko numéro ya simu, unaweza piga simu. Halo ndugu.
Yes, ndio hiyo ndio hali halisi kabisa ambayo tulikuwa tukipenda kuwaambia wandugu wasikilizaji ya kwamba hali ya usalama mdogo kabisa huku kwetu inazidi kuendelea.
Ya na ndio.
Isitoshi ndugu
Ndio.
mtangazaji, hiyo tariki 13 mwezi wa 3 tariki mwaka huu wa 2021, au wajambazi wakati wameingia mwa hiyo nyumba walizidi kuumiza watu hapo, na hao watu walipigwa mipanga na wakabebwa hospitalini kuu ya hapa kwetu Uvira.
Sasa nilikuwa na swali kidogo.
Na ingine hali kabisa ilijitokeza ndani ya kata la Kavimvira, ilikuwa ndani ya Avenue du Lac, vile tu yetu ya Uvira, na ilikuwa mida ya saa 1 za usiku na dakika 15, na ilikuwa ni tariki 14 mwezi wa 3 mwaka huu tunao. Na ni hapo kabisa wajambazi walikuja wakafuatilia kabisa kijana mmoja ambaye alikuwa ni brother Isa Echangere wa pesa hapa kwetu Kavimvira kwenye pista ya Rombo, wanamuita kwa jina la Ramazani Mustafa. Au wajambazi wakati wamefika na wakabeba pesa yote ya huyo ndugu Ramazani Mustafa, na wakati service ambayo inahusika na usalama ilikuja, walikuta kabisa wale wajambazi tayari wamekwenda, na hao wajambazi hawakujulikana.
Sasa kuna par rapport na hivyo vyote vya ulikuwa unaongea.
Na tukiendelea kabisa na tariki 15 mwezi wa 3, yani ilikuwa ni mida ya saa 2 za usiku. Kuna masasi mengi imewahi kupigwa ndani ya teritwari ya Uvira, hapo mkata la Kawizi inapatikana ndani ya Cite de Kiliba. Na hiyo siku kabisa Wa présumé voleur walikuwa wane, aza wajambazi wenye kumiliki silaha walikuwa wane, na wakafika wanatekwa nyara na service ya FARDC, yaani waskari wetu wa Kongo, na wengine wawili wakakimbia, na hao wajambazi tayari wako nguvuni mpaka sasa. Vile vile ilikuwa tariki 19 mwezi wa tatu mwaka huu tunao mida ya saa 6 za usiku na dakika 5 ndani ya komine ya Kalundu, kati ya Kilibula, Avenue Maendeleo, vile yetu ya Uvira.
Okay. Ndio.
Ndugu Michele Alimete Kilauli Vijay, huyu ni mwanababa mmoja ambaye alikuwa anahusika kabisa na mambo ya kufunza watoto hii mambo ya karate. Huyo baba alikuwa na umri wa miaka 53, aliingiliwa na wajambazi wenye kumiliki silaha na wakampiga kabisa masasi nyumbani kwake na akafa. Na hii hali kabisa ilizidi kutia hasira sana kwa viongozi na hata raia ya Uvira.
Mm.
Tukiendelea tukipana tu ripoti
Ndio.
tariki 21 mwezi wa tatu mwaka huu tunao, ilikuwa mida ya saa mbili, saa mbili za usiku, aiza saa mbili za usiku ndio, na hapo ilikuwa ni kata la Kavimvira Avenue Kalembelembe.
Ndio.
Nyumba moja ya bwana mmoja wanamuita Shabani Kingwengwe, nayo waliwahi kuingilia na wakabeba televisheni ambayo ilikuwa mule ndani.
Mm.
Na wakati tulipana ripoti kwa wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya usalama, vraiment wameona kabisa ni mambo isiyokuwa vizuri, kwa kuwa watu wanaendelea kudigimia aiza kusumbuka sana kwa kuwa na hao askari aiza service ya securite ni yeo ndio wanahusika kufanya ile kazi ya kulinda raia na mali yake.
Mm.
Na hapo Mwavenika Kungwe mkartie ya Rombe de komine ya Mulongwe, mwanamama mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Safi Kausa, huyu mama aliingiliwa na wajambazi na wakampiga vikali, na hapo ilikuwa ni tariki 21 mwezi wa tatu mwaka huu tunao, na mida ya saa 7 za usiku na dakika 14. Na wakati huyo mama ameumia vikali, akabebwa hospitalini juu ya kupata matibabu. Na hiyo tariki 21 mwezi wa tatu, ilikuwa mida ya 5h du matin aiza alfajiri, ndani ya kata la Kavimvira, Avenue Ndava, hiyo ni avenue ambayo inapatikana mkata la Kavimvira.
Mm.
Wajambazi wawili Warundi walikuwa wakitoka Burundi wakapita kwenye mtumbwi ndani ya laki yetu ya Tanganyika, na hao wajambazi wawili walikuwa na magruneti na wakabaniwa na wakabeba nguvuni, yani wakawabeba kwenye kasho ya Bureau D ambayo inahusika na mambo ya ujasusi aiza ya upelelezi kwa mambo ya security hapa kwetu Uvira.
Mm. Ndio.
Na hao wajambazi walikuwa presente mbele ya umati ya watu kwenye kikao kuu cha Conseil ya Securite ya vile ya Uvira, ilikuwa tariki 23 mwezi wa tatu mwaka huu tunao.
Mm. Mm.
Na hawa kabisa inawezekana kabisa kufuatana na gisi walituambia wakuu viongozi walisema ni watu wenye CPI ilikuwa inatafutisha kwa zaidi, kwa kuwa waliwahi kufanya magavi aidha mauaji mengi sana ndani ya nchi ya Burundi, na kwa sasa wanapatikana kine juu ya kuangalia namna gani wanaweza kuripotiwa kwenye Cour Penale Internationale.
Mm.
Na tariki 23 mwezi wa tatu, mwaka tunao, ilikuwa mida ya saa 12 za magharibi hasa za jioni, ndani ya Avenue Tupendane kuna Sije Burundi mmoja, ni kijana mmoja ambaye ni wa nationalite aiza uraia wa Kirundi, alikamatiwa hapa na wavijana akiwa na kadi mbili za aiza vitambulisho viwili vya nchi tofauti.
Ndio.
Alikuwa na kitambulisho cha nchi ya Burundi na kitambulisho cha nchi ya Kongo. Ule wakati wameona ni suspect, wakamubeba kwa wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya usalama.
Yaani kupata kitambulisho ni rahisi sana.
Na tariki 25 mwezi wa tatu, ndani ya kata la Kakombe, Komine ya Mulongwe, ilikuwa mida ya saa 5:45. Nyumba 12 ziliingiliwa na wajambazi wenye kumiliki silaha, na hao wajambazi walienda wanabeba pesa na wengine wameumiziwa.
Mm.
Na hii siku ilitaka shida sana Muvira, wamewahi kufunga barabara juu ya kuangalia namna gani wanaweza kupata wahalifu hao. Bahati nzuri waliwahi kupata wahalifu watatu, na hao wahalifu waliwahi kuwajua kwa kuwa walikorogana kwa kugawa pesa ambao walipataga siku ile.
Mm.
Na isitoshe tukiendelea tu kwa kuwa ripoti ni nyingi, kuna kazi nyingi zaidi hapo, lingali ni mwezi wa tatu tu. Tukiingia ndani ya kata la Kavimvira, ilikuwa ni mida ya saa 7 za usiku tariki 29 ndani ya Avenue Mobutu, palikuwaga wizi wa kwenye nyumba ya kijana ambao wanaita Pascal Mirize, na hao watu walikuja na mipanga wakaingilia huyo kijana wakazidi kumwambia namna gani wewe unaweza bakia na matelevizio hivi na sisi tunakosa vya kuwa wanaangalilia hapo, na ndio wakamubeba hiyo televizio na wakafika wanamupiga kabisa.
Mm.
Ilikuwa ni mida ya saa 7 za
Mm.
Tukiendelea tu na kupana ripoti.
usiku tariki ilikuwa ndani ya kata la Kasenga Avenue Mangondo, kwenye komine ya Mulongwe.
Mm. Ndio.
Kuna duka moja ambao mama moja na ambayo anaitwa kwa jina la Mwajuma, maarufu walikuwa wanamuita kwa jina la Malidi. Hiyo duka wajambazi wenye kumiliki silaha walikuja wakabomoa ile mlango ya hiyo duka na wakakamata vitu vyote ambao vilikuwa vikipatikana ndani ya hiyo duka na wakabeba. Hii hali ilileta shida sana kwa kuwa ile duka ilikuwa pembezoni kabisa, ilikuwa kwenye pembezoni na barabara kuu ya taifa namba 5, na ndio hapo watu wamewahi kusema zaidi na kusema kwamba kwa nini hawazidi wakuu viongozi wazidi kulindia watu mali zao, kwa kuwa wanatafuta kitu, wanatafuta mali tu wasaidie jamii kesho za jamaa zao, lakini kufuatana na hali mbovu ambayo imetokeaga hiyo siku ile, na ni hapo kabisa wakafika kubeba kila kitu chote ambao kilikuwa ndani ya ile duka.
Mm. Mm. Mm.
Tukikuja ndani ya kata la Kalundu Avenue Ruzozi, mama mmoja alichinjwa na wajambazi wasiojulikana, walikuja na mpango wakamchinja. Huyo mama alikuwa akiitwa kwa jina la Bilelo na Pipi, alikuwa ni umri wa miaka 69. Ilikuwa tariki 29 mwezi wa 3 mwaka huu tunao, mida saa 4 za usiku na dakika 30.
Mm.
Huyo mama walimkutana kabisa ndani mwake analala, wakamwingilia na wakamchinja, wakamtosha kabisa kichwa. Kama hiyo hali kabisa ilileta huzuni sana kwa wakuu viongozi wetu hapa Uvira na hata na raia vile vile, kwa kuwa raia ndio inaendelea kuonekana. Usisahau kupana ripoti osi ndani ya sheferia ya Bavira, territoire ya Uvira, groupement ya Kalungwe, localité de Muheta. Walikuwa mama mmoja ambaye alipigwa masasi na wajambazi wenye kumiliki silaha, na huyo mama akafa. Ilikuwa tariki 28 mwezi wa 3 mwaka utunao, ilikuwa mida saa 3 za usiku. Tariki 31 mwezi wa 3 mwaka utunao, mida ya saa 5, mama Anyese Mwenendavyo alipigwa na wajambazi wenye kumiliki mipanga ndani ya nyumba yake. Ilikuwa ni ndani ya Avenue Elimu, mkata la Kabindula, komine ya Kalundu. Huyo mama kabisa amepigwa vikali na akafuata mpangai wake naye wakampiga vikali na wakambeba kwenye hospitali kuu ya Uvira juu ya kupata matibabu.
Mm.
Na tukiendelea tu kupana ripoti hii, kwa kuwa tuachie muda watu wengi wa kupana maswali.
Mm.
Mwezi wa 4 tukiingia ndani, ilikuwa ni tariki 3 mwezi wa 4 mwaka huu tunao, mida ya saa 8 za usiku. Palikuwa wizi wa dola 2500 kwa baba mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Rubegeta Ruhasa Matayo.
Mwenyewe anapatikana ndani ya komine ya Mulongwe, Avenue Mulongwe, quartier Rombe. Baba huyo aliingiliwa na wajambazi wenye kumiliki mipanga, na huyo baba walimpiga mpanga kichwani, na ni hapo sasa wamempiga mpanga kichwani, na ni hapo ameona vyema kutosha pesa ambapo alikuwa anazihifadhi, anza kuziweka, na hiyo ikakuwa kabisa jambo mbovu kabisa iliwahi kuripotiwa siku ile. Tukiendelea na hiyo hiyo siku hiyo tariki mida ya saa 8:20, hiyo tariki ya tariki 3 mwezi wa 4, waliingilia nyumba mbili ndani ya aveni moja. Waliingia kwa baba huyo Rubegeta Ruhasa, na wakaingilia baba mmoja ambaye ni mtumishi kwenye teritwari ya Uvira, Mzee Charles Mauruta.
Ndugu kiongozi wa vijana,
Huyo baba naye wamemuibaga pesa franga 80,000 ya makongomani, na wakampiga vikali huyo baba na hata mkewe. Na hiyo kabisa ni hali ambayo ilizidi kukwaza
ndugu kiongozi wa vijana,
watu kwa kuwa hawazoei mambo kama na hii. Vile vile mtangazaji, tukiendelea, ilikuwa tariki 5 mwezi wa 4 mwaka.
ndugu kiongozi wa vijana, naweza kuwa na swali?
Una swali?
Yaya, naweza kuwa
Ndio, swali uliza ndugu mtangazaji.
najua detail zote umezipeana.
Ndio.
Alafu ni mambo mengi sana kuanzia mwezi wa tatu, ale kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hii mwezi wa saba, kunaweza kuwa vitu vingi sana ambayo hatuwezi hata kumaliza.
Ndio.
Sasa nyinyi kama yani vijana
Ndio.
wa mji wa Uvira,
Ndio.
ni solution gani yenye mulifikiria inaweza saidia katika matatizo yenye tuko nayo?
Ndio, ndugu mtangazaji, ngoja kwanza nikupatie hali halisi ambayo ipo ndani ya jiji la Uvira kwa sasa. Kwa sasa
Ya, naelewa kwa sababu ya muda maybe. Yeah.
ndio, nataka nikwambie ni kwa sababu ya muda, ndio nipenda nikwambie sasa hali kwa sasa ipo aje. Hali kwa sasa inakuwa wizi wa watoto. Inakuwa wizi wa watoto, wajambazi hao wanaanza iba watoto, wanawatia kwenye sake na wanauawa vile.
Mhm.
Hiyo ndio hali halisi yenye iko kwa sasa. Ilikuwa hapo juzi ilikuwa tariki 28, tariki 28, tariki 28 watoto wawili walikuwa wakikuja shuleni tariki 28 mwezi huu wa 6, walikuwa wakikuja shuleni kwenye Epe Kavimvira, mtangazaji, walishikwa nyara na wajambazi wasiojulikana.
Ndio. Ndio. Mm.
Hao watoto walikwenda wakawatia ndani ya nyumba, na wakati tulisaidizana na wakuu viongozi ambao wanaendelea kulinda usalama hapa kwetu Uvira, hiyo hali tulishindwa kabisa kuona wapi kwenye ipo.
Ndio.
Lakini wakati ilifika tariki 1 mwezi wa 7, tariki 1 huu mwezi wa 7 ndipo tulikuja kuona mtoto mmoja tayari ameshatiwa kwenye saki, tayari amefariki, na mtoto
Mm.
ule alikuwa akiitwa kwa jina la Christian Kaluku Tresor wa umri wa miaka 8, na leo hii ndio tumemzika huyo mtoto.
Mm.
Hii hali ya huyu mtoto ilileta hasira sana, na wakati tulienda tukaambia wakuu viongozi ambao wanahusika na usalama, tuliona generale ambaye tunamsalimu kabisa kwa kazi amefanya siku ile tariki 1.
Mm.
Tukamuona Redoka wa Agence Nationale ya Renseignement hapa Uvira, tukaona wa polisi na wakakuja, tukasaidizana pamoja vijana na service ya security, tukasaidizana pamoja kwa kukakua kila nyumba, aisa kusopa kila nyumba.
Mm.
Yaani ilikuwa ni bouclage, ilikuwa kabisa ilitayarishwa kabisa vizuri, na tukabahatika kupata ule binti, yani mdogo yake ya ule Christian ambao ameuawa na hao wajambazi.
Mm.
Na ule mtoto mwanamke ametoka ndani ya nyumba tayari alikuwa amechoka, walikuwa wakimtia mamatela juu, wanamtia vitu kabisa na njaa mingi sana. Wakati tumempata hapo ni mkata la Kavimvira Venika Manyola, na ule mtoto sasa tumemtoa Ameshukuru Mungu na akasema kama kichwa imemluma na walikuwa wakimpiga vibaya. Kwa hiyo huyo mtoto hali yake kabisa inaendelea kuwa vizuri na hii kabisa mpaka sasa iko mzima, ila kaka yake ndiye amenyongwa na kutiwa ndani ya sake.
Mm. Mm.
Hiyo kabisa ni hali kabisa imeipo. Na huko unasikia juzi juzi tena hapa ilikuwa tariki 30. Tariki 30 mida ya saa 8, za saa 8, palishikwa kijana mmoja wanamuita Bujombere Silve, alikuwa akiiba mtoto akimtia kwenye moto, na huyo motari sasa amesikia mtoto yuko anasema mnanibeba wapi? Na ni hapo huyo mtoto sasa amesema vile motari akakuwa supre na kubeba ule kijana kwenye kituo cha polisi hapa kwetu Kavimvira. Na hiyo hali ilileta kabisa vurugu sana, na watu walifika kufanya vya kufanya, na pakakuwa kifo ya watu wawili, sivile mmoja na polisi mmoja.
Mm.
Huyo sivile wanamuita nani Remu Soda, na ule Soda alikuwa ni shofere wa groupe mobile d'intervention, yani GMI ya la polisi hapa kwetu Uvira. Hiyo ndio hali kabisa yenye ipo.
Mm.
Kupitia swali yako ambayo unaniswali, sisi kama vijana wa Uvira, sisi kama vijana patikile wa Kavimvira, tuko tunazidi kuonesha watu kwa kuwa silaha sio silaha ya kubaki munyumba.
Mm.
Raia iko wa kumiliki silaha, raia iko wa kutia silaha ndani, raia iko wa kutia silaha ndani ya nyumba yake juu ya kuyumbisha usalama mjiji la Uvira.
Ndio.
Na ndio maana tunaambia wakuu viongozi ambao wanahusika na usalama, ni lazima tukue bega kwa bega, tusaidizane kwa kukagua wale wako wasispe wote kwa kuwaonesha wazi na wakuu viongozi, aidha sheria ifanye kazi yake.
Ndio, ndio.
Na kwa sasa ndio na hiyo kabisa ndio ndio tunaambia raia ule wote ambaye anaonekana kama iko suspect ni lazima wampane kwenye serikali ili serikali imfuatilie.
Mhm. Mm. Nashukuru sana. Nilikuwa na ingine wazo
Mimi ndio.
labda kuhusu yani hii kupeleka watoto kukidnape watoto.
Ndio.
Amwezi fanya semina yenye inaweza kuwa ya semina ya wamama, yani ni kuambia mama asikui naacha mtoto wake yeye peke.
Ndio. Ndio.
Ya, unajua kama unaweza ambia mtoto aende shule yeye peke, mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 8, hujui kwa njiani atakuwaje. Sasa mngekuwa nafanya semina ya kuelimisha wamama, yani wasiku wanaacha mtoto yeye peke, wako nahakikisha kama kuko mtu mkubwa pale. Wewe unaonaje kwa hiyo wazo?
Ndio, ndugu mtangazaji, mimi naweza kujibu kwa hiyo swala kwa kuwa unajua hii mambo ya kuwalevea watoto ndio inavuma hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Tarehe 7 mwezi wa 6 ilikuwa palikuwa kidnapping ya aiza enlèvement ya mtoto wa umri wa miaka 5.
Mm.
Alikuwa akisomea kwenye nani action kusaidia. Alikuwa mtoto wa 3e maternelle.
Mm.
Huyo mtoto alikuwa akiitwa kwa jina ya Natasha Bushambale Loi, mkaaji wa kata la Nyamianda. Huyo mtoto aliibiwa, aiza alikuwa enlevé le 7, lakini ilifika le 10 huyo mtoto amekutwa kwenye alikuwa ndani ya sake na wanampiga komande, wakakuja kumtupa ndani ya kata la Kakombe Mwaveni Kamanyola. Unaona ile hali, ndugu mtangazaji. Kwa sasa hivi niko nakwambia kuna mtoto wa proviseur mmoja wa Institut Uvira, mpaka sasa yule mtoto hajaonekana. Inakuwa siku 4 hivi ule mtoto haonekani. Maana hali ya kuiba watoto ndio inaendelea. Hatujui kama Uvira, kama watu wa ADF NALU tayari wameshaingia hapa Uvira. Kama wameshaingia Uvira, wangejiprononce juu watu wajue comportement gani watajicomporter. Wewe uone mtoto mdogo wa miaka 5, mtoto mdogo wa umri wa miaka 8, wa miaka 7, wa miaka 2, wa miaka 2 hiyo tarehe 1 naye alitaka kubebewa na wajambazi, ilikuwa ndani ya kata la Kimanga. Lakini Mungu amesaidia, wa vijana walikuwa suple na wakamsaidia ule mtoto. Hiyo ni hali ilipo. Kufatana na swali ambayo unaniuliza kufatana na wakina mama semina, wakina mama wazidi kuchunga watoto namna gani wanaweza kuwashirikisha.
Sasa ndugu
Ninakujibu hivi ndugu mtangazaji.
Mm.
Ndugu mtangazaji, huyu mtoto wa watoto wawili ambao walikuwa enlevés tariki 28 mwezi wa 6, walikuwa wanalipa bajajiste, yani mtu ambaye dereva ambao anatembeza.
Yeah.